Ni mwaka jana ambapo Wakenya walipotoa misaada yao kwenye mpango kwa jina Kenyans for Kenya, mpango uliosaidia takriban wakaazi wa njaa milioni 3 walioathirika eneo la kaskazini mashariki. Mwanahabari Hussein Mohammed amerudi kutoka kaunti ya Moyale kumradhi, na kutathmini jinsi fedha hizo zilivyotumika.
Ili kupata taswira bayana, tulisafiri hadi katika eneo la Walda, kaunti ya Moyale, eneo ambalo lilikumbwa na ukame mwaka jana. Ni ekari zinazodhihirisha ukavu wa eneo hili, ekari za ardhi iliyokauka. Lakini baada ya mchango wa Wakenya kupitia mradi wa Kenyans for Kenya, mradi uliochangisha takriban milioni 500 kwa muda wa miezi moja peke yake, sasa eneo hili limebadilika na kuwa ardhi yenye rutuba, wakazi wa eneo hili wakipata fursa ya kujitegemea kupitia mradi huu.
Phase one, he says, thank you very much.
It is not about now food relief and food aid, it is about food security.
Kupitia shirika la Msalaba Mwekundu imewachukua milioni 113 kutoa msaada na kubadili maisha ya watu katika eneo hili. Ekari 64 kwa sasa zimepandwa na mazao tofauti ikiwemo ndizi, kunde, mtama, mihogo na mchicha na hata nyanya. Ni mradi unaowapa wenyeji mvuto wa kimaisha na kutoa mavuno zaidi ya tani 7,000 ya chakula, huku kila familia ikipewa robo ekari.
We're excited that it is up, it's running, community is motivated, they are fully engaged, and the rest is to work with them for the next few years.
Mradi wa Kenyans for Kenya ulioidhinishwa na kampuni za kibinafsi ikiwemo Safaricom na shirika la Msalaba Mwekundu umedokeza kuwa mpango huo utachukua miezi 18 kukamilika, huku mpango sawia ukiendelea katika baadhi ya maeneo kaskazini mashariki kama Pokot Magharibi, Marakwet na Turkana.
The fact being here today is part of that accountability, showing Kenyans this is where your money has gone in.
Familia katika eneo hili la Walda wana matumaini si haba, huku tegemeo la chakula kwa msaada wakizika katika kaburi la sahau. Ni mradi ulionufaisha wenyeji katika eneo hili la Walda, kaunti ya Moyale, na sasa wakaazi wa eneo hili wana furaha isiyo na kifani, huku juhudi zao zikifua dafu. Nikiripotia runinga ya KTN kutoka eneo la kaskazini mashariki, kaunti ya Moyale, jina langu ni Hussein Mohammed.